Furaha yetu sisi mashabiki bwana ni kuona mziki mzuri unazidi kufanyika na wasanii wetu bwana wanazidi kupanda chart katika nchi tofauti tofauti. Pia mafanikio yao ni muhimu kwetu, kwa maana tunaona mchango wetu kwenye tasnia yao ama kwenye vipaji vyao. Bwana, na kusogezea hii nyingine ambayo ni exclusive kabisa na ni kubwa, na kuletea hii hapa ya moto kabisa. Juzi kati Diamond Platnumz alitangaza kununua ndege yake yeye mwenyewe binafsi yenye thamani ya bilioni 13. Umeona? Sasa kama dola elfu na kitu kwa laki na kitu. Umeona? Sasa bwana, mzigo umeshatua nchini Tanzania, upo airport pale katika cargo ya ndege mpya ambazo zinaingia nchini Tanzania, na right now bwana anaendelea kufuatilia vibali ambavyo vitatoka hivi karibuni, na watu ambao wameenda kuipokea ndege hiyo, mmoja ya watu ambao wameenda kupokea ndege hiyo bwana ni Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Kama unavyojua Wema Sepetu ni mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, na sasa hivi wamebaki tu washikaji wa karibu wakiwa wanaongea kwa namna moja ama nyingine na kusapotiana kwenye issue tofauti tofauti. Sasa bwana, issue imekuja kwa nzuri kabisa, maana Diamond Platnumz anaenda kufungua ajira kwa vijana wengine ambao wamesomea urubani, ambao wamesomea kazi ya air hostess. Pia bwana, kwa wale ambao ni washikaji wake karibu, anazidi kuwapa mashavu ili bwana kila mmoja aweze kusaidia familia yake. Shout out kwa Diamond Platnumz, pia hongera kwake kwa maana ndio msanii wa kwanza nchini Tanzania kumiliki ndege yake binafsi. Sisi tunaamini katika vipaji, tunaamini katika uwezo, pia tunaamini katika Mungu ambaye anagea vipaji hivi. Usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe ili kila mmoja azidi kuenjoy na kupata kile anachokistahili.